Mpira una matokeo ya kikatili sana, kushinda, kufungwa ama kupata sare, lakini kubwa tunalolizungumzia ni namna Tanzania walivyoweza kufika mpaka hatua hii.
Of course ni mechi ambayo ina hadhi ya kuwa fainali, mechi ambayo imekuwa na performance bora kwa timu zote mbili, Serengeti Boys Tanzania wakicheza vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza, namna ambavyo walikuwa very
Unazungumziaje hatua hii walivyofika? Unawapongeza kiasi gani baada ya kuweza kufika hatua hii?
Kwanza kabla sijawapongeza kuongelea mechi hii, naomba nichukue nafasi hii kwa msingi kabisa kabisa, nyinyi waandishi wa habari mmekuja wilaya yetu ya Temeke wakati tunajiandaa na michuano mikubwa ya AFCON.
proactive, walishinda sana duels kwenye mipira ya kushindania, walikuwa very active kwenye kushambulia, lakini dakika za mapumziko kumekuwa na faida kubwa sana kwa Senegal, japo walirejea kipindi cha pili kuendelea pale ambapo waliishia kwenye dakika za mwisho za kipindi cha kwanza.
Unaweza ukaangalia vibe lililopo Temeke, tumejiandaa haswa haswa, si mchezo mchezo. Unaweza ukawaonyesha jinsi watu ambavyo wamejiandaa kusherehekea na
Nafikiri makocha watakuwa waliwaambia kwamba hawana kitu cha kufanya zaidi ya kushindana na kutoa kila walichonacho kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
kuishangilia timu yao ya taifa. Kimsingi Temeke na Watanzania kwa jumla tunapenda sana michezo, na kama ulivyosema, mpira una matokeo matatu: unaweza ukadraw, ukashinda au ukashindwa.
Mbinu ambayo tulizungumza wakati wa half time kwamba walibadilika Senegal wakaanza kutumia mipira mirefu kutokea pembeni, wakiamini itawapa faida.
Gemu hii tumepoteza, lakini tumepoteza kiume, wanasema tumekufa kiume, kwa sababu vijana kama tuwaangalia wamepambana sana.
Mpira ambao ulikuwa ni wa set piece ulichezwa kutokea pembeni. Senegal wakafanikiwa kushinda mpira wa kwanza ambao alishinda mpira wa pili goalkeeper Hart, lakini namna ambavyo wachezaji Tanzania walikwenda kureact kwenye mpira wa tatu wakawa wamechelewa na ikawa ni faida kwa Senegal.
Mimi nimewafuatilia kuanzia robo fainali, nusu fainali mpaka leo. Vijana ni wazuri na unaweza ukaiona kesho ya taifa letu kwa kuangalia taifa, kwa kuangalia wa Serengeti Boys. Unaweza ukapredict baada ya miaka 3, miaka 4 timu yetu itakuwaje.
Kwa hiyo ni namna ambavyo waliweza kurejea wakiwa na nguvu, wakapush kwa kiasi kikubwa, walikuwa wanakimbia kilomita nyingi kuliko wachezaji wa Tanzania, kitu ambacho kimewapa faida na wamefanikiwa kukichukua kipindi cha pili, japo Tanzania pia walifanikiwa kurejea kwenye mchezo kujaribu kupush.
Mpira ni maandalizi. Uwezo ukatoka leo ukasema utakuwa na timu nzuri kama hujaandaa vijana. Kama leo tunaandaa vijana na wanacheza fainali, manake tunaamini baada ya miaka 3 4 tutakuwa na wachezaji wakubwa wazuri ambao watacheza nje ya nchi. Na rai kwa serikali tu, hii timu tuitunze, tusipoteze kama ile Serengeti ya kwanza iliyokuwa imepotea.
Nafikiri pia kwa level ambao vijana wamecheza na makocha ambao wamekwenda kwenye mashindano, kwa sababu
Ndiyo maoni yangu.
Shukrani.
Tunashukuru sana.
haya ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka. Kwa sasa hivi baada ya kuyakomboa mwaka wa kuanzia mwaka jana, mwaka huu pia mashindano yapo.
Tumejaribu. Kuna wakati Thierry Henry aliyosema to score a goal is a try and error. Just shoot.
There is a lesson kwenye hii mechi.
Tumeshoot tukafunga, nao wakafunga. Kwa hiyo tumejaribu na nguvu yetu na Senegal iko sawa, maana tuko vizuri.
Kuna nafasi kadhaa ambazo tumepoteza. Ipo nafasi ya kipindi cha kwanza, zipo nafasi kadhaa kipindi cha pili ambazo tumepoteza.
Lakini baadaye katika wakati mwingine penalty waga ni bahati.
For to be the best na kushinda mechi ya karibu ya fainali, tunatakiwa kuwa vizuri kwenye eneo la kujilinda, lakini pia kutumia chances ambazo tunafanikiwa kuzitengeneza, kwa sababu pia hazikuwa nyingi na
Haina penalty, haina mwenyewe. Uwezo ukasema hamna timu inajiandaa kwa penalty. Penalty haina ufundi. Tumefanya vitu vyetu, mioyo yetu iko meupe. Tunashukuru tumecheza finali.
Yes, lakini kwa niaba ya mtazamaji jitambulishe tu majina na cheo
hizo chances ambazo tunapatikana hatujafanikiwa kuzitumia vizuri. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa
Mimi naitwa
chako kwa ujumla.
very fair.
Nicodemus Tambo, ni katibu tawala wa wilaya ya Temeke, na nashukuru Mheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wangu wa wilaya ambaye ni Skisi Mapunda, ameteuliwa kwenye kamati ya AFCON mwakani.
Tanzania walikuwa bora kipindi cha kwanza, Senegal wamekuwa bora kipindi cha pili. Tumekuja kwa mikwaju ya penalty kama ambavyo timu hizi zimevuka na kuja kufika hii.
Kwa leo ameenda kujifunza mambo ya maandalizi, yuko Morocco.
To be fair, Senegal walikuwa very positive mentally, walikuwa na confidence ya hali ya juu sana, walikuwa very calm namna ambavyo walifanikiwa kuweka mpira kwenye net mara nne zote ambazo walitokea mbele ya haki, lakini vijana wetu wawili.
Naona Mdoa anaiona hii na pengine ananiona mimi kama msaidizi wake na kuelekesha vizuri sana hapa Temeke. Tunaendelea vizuri, wilaya iko salama, wananchi wako salama. Niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, wametulinda muda huu wote tukiwa hapa. Tumeangalia mpira kwa usalama kabisa, kwa hiyo tunashukuru.
Shukrani.
Asante sana.
Naam, ni katibu tawala, umeweza kumsikia akieleza kinaga ubaga namna alivyoweza kupokea matokeo ya mchezo huu, lakini Watanzania mbalimbali wamejitokeza hapa kutazama dakika zote 90 na kushuhudia kile kilichojiri. Tunaweza tukampata mmoja kati ya maneno, majina yako, lakini unazungumziaje kiwango cha timu ya Serengeti Boys, namna ulivyoona, kwa kiasi gani mmefurahishwa na kiwango hichi? Tuanze na majina yako.
Vijana wameonyesha ushiriki.
Tuanze na majina.
Ndio, naitwa Castro Eliki Ndolanga Muina, ni mkazi wa hapa hapa Temeke, Mwembe Yanga. Vijana kweli wameonyesha mchezo mzuri, wamepambana, isipokuwa ni makosa tu madogodogo yaliyotokea. Ndo mpira ndo huu, utafanyeje sasa? Matokeo madogodogo na vijana wenyewe wameshindwa kuna ni kutengeneza nafasi. Maana ilitokea na chances za wazi za kupeana pasi, umeona? Ndio, kwa ni mchezo tu. Tunashukuru tulipofika. Asante sana.
Shukrani. Naam, umeweza kusikia ni shabiki akieleza maoni yake, lakini wapo watu wengi ambao wamejitokeza hapa kutazama dakika zote 90 ya kile ambacho kimejiri, na unaweza ukaona umati wa watu mbalimbali wapo wamefika kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ni matokeo ya mpira na dakika 90 ndivyo ambavyo zimetamatika hivyo, Serengeti Boys wakipoteza mbele ya timu ya taifa ya Senegal. Kutokea hapa Temeke Mwembe Yanga, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.